Kaburini, shetani atakangi huyo mtu atoke hapo. Anasema this is my captive. Ndio maana wakati wa Musa alilalamika sana, sema huyu Yesu anakuja kufanya nini duniani? Si aniache na mambo yangu. Juu Musa alimfanya Musa akaasi Mungu, badala ya kuongelesha jiwe, Musa akaligonga mara mbili. Aliambiwa aongeleshe jiwe, jiwe likatoa maji, lakini kwa ile hasira yenye shetani alimwekea, Musa akaigonga mara mbili, akakiuka amri ya Mungu. Shida akaambiwa, mji ule unauona, lakini hutaukanyaga. Lakini baada ya siku 3 Yesu akaonekana anakuja duniani na malaika amfufue Musa. Musa alifufuliwa after 3 days. Hiyo utapata kwa Roho Nabii, kwa wale wanasoma search resurrection after 3 days. Ndio alikuwa anaakilisha tabia ya Kristo. Kristo ambaye atakuja kufufuliwa baada ya siku 3. Sasa katika Yuda 1:9,
Inasema hivi, lakini Mikaeli
lakini Mikaeli ambaye ni Yesu, unajua hiyo jina Mikaeli hutumika Yesu akiwa na jeshi lake, yaani akienda vita mahali.
malaika mkuu.
Hiyo ndio hiyo jina inatumika Mikaeli. Unajua majina katika Biblia yana maana. Yesu, Jesus inamaanisha nini? Soma Matthew 1:21 inasema, you shall call his name Jesus because he shall save his people from their sins. He shall save his people from their sins. Ndio maana kwa ufupi watu wanasema Savior. Hiyo jina Yesu inamaanisha hivyo.
Si
Na Kristo, Christ ni mpakwa mafuta wa Mungu. Hiyo ndio ile unasoma kwa ni Yohana 10:36, yeye ambaye Baba alimtakasa.
kaza
Ninyi mnasema na kufuru kwa kusema mimi ni mwana wa Mungu. Yaani alichaguliwa na Mungu, wewe kupitia kwako ukombozi utakuja duniani. Kwa hivyo hii sehemu ikawa muhimu. Na Mungu anapofanya kitu anaifanya kikamilifu. The sacrifice of Christ was perfect. Kafara ya Kristo haikuwa na madoadoa. Alibeba dhambi za ulimwengu wote pale. Na alikufa, he died once. Hebu soma Waebrania 10:10. Hebrews 10:10.
inasema hivi
Alafu tusonge.
10:10 inasema hivi
Ndio.
Katika mapenzi hayo
Katika mapenzi hayo
mmepata utakaso
mmepata kutakaswa
kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja.
2
Inaitwa perfect sacrifice ama eternal sacrifice. Yaani Yesu arudi kufa tena. Yesu akionekana mawinguni anakuja, ni kuua tu wenye wamekataa wokovu. Akionekana hakuji kufa tena. Na kifo cha Yesu ilikuwa the beginning of the plan of salvation. Kilikuwa mwanzo wa mpango wa wokovu. The beginning ya mpango wa wokovu. Tunaposoma katika Great Controversy, tulisoma asubuhi, tutaisoma tena. Soma Great Controversy page 489 paragraph 1. Hebu mtu asome kwa haraka. Inashikanisha vitu mbili unaposoma pale. Inazungumzia huduma ya Kristo katika hekalu, sanctuary, na pia inazungumzia kifo chake msalabani, kwamba ilikuwa 489 paragraph 1, yes.
489 paragraph 1.
Inasema, the intercession of Christ in man's behalf in the sanctuary above
Ndiyo. Upatanisho wa Kristo katika hekalu iliyoko mbinguni
is as essential to the plan of salvation is as essential
ni muhimu kwa mpango wa wokovu
as was his death upon the cross.
sawasawa na kifo chake msalabani. Unaona hizo vitu mbili? Watu wengi duniani wanachukua hii kuwa important na hii kuwa less important, hii huduma ambayo anafanya hapa, lakini wengi wao ni kutojua nini inaendelea. Na unajua walipotea wapi? Makanisa mengi yalipoteza network. Acha nitumie jina network. 1844, October 22, 1844. Hapo ndio walipoteza network. Kwa hivyo hawangejua ni nini inaendelea mbinguni. Lakini center of salvation iko katika hekalu. Na hekalu mbinguni. Hebu niulize swali hili. Shetani alipoasi mbinguni, kulikuwa na provision of salvation, plan of salvation.
Yes.
Ndugu James anasema ilikuwa. Nani anafikiria tofauti?
Niko na swali.
Swali. Situpate jibu ya hili ama itatusaidia kujibu.
Ni swali kama ya
Ina relate tu na hapo.
Okay, sawa. Uliza.
Nauliza, binadamu akiumbwa shetani alikuwa ameanguka?
Binadamu akiumbwa, shetani alikuwa ameanguka. Si ndio unauliza? Hiyo alikuwa ameanguka tayari. Juu ukisoma early writing inasema the fall of Lucifer, next tunaangalia the creation of man. Alikuwa ameanguka tayari. Alikuwa kwa hii dunia ikiwa ukiwa, hata Mungu akiongea hayo maneno yote kuwe mwangaza nini, alikuwa anasikia kila kitu. Kila kitu. Hii dunia ilirembeshwa akiona na macho yake. Na hii dunia itafanywa ukiwa akiona na macho yake. Ndio maana kuna hiyo after 6,000 years itabaki wilderness. Yaani itabaki vile ilikuwa. Mpango ilikuwa angekubali wokovu, Kristo angekuja kumkufia hapa hata akiwa mtu mmoja. Shetani mwenyewe peke yake, Kristo angeshuka hapa amkufie on this earth. Angekufa akiwa mbinguni, hapana, on this earth. Lakini sasa yeye mlango wake wa rehema ulifungwa akiwa mbinguni. Utasoma leo nabii nikikwambia hakukuwa na hiyo plan ya salvation. Wakiwa mbinguni tunaona kuna sehemu, ile sehemu inaitwa sanctuary. Sanctuary proper, ukisoma, hebu soma Waebrania 9.
Tisa ngapi?
Sanctuary iko na apartments mbili.
9:2.
Anza tu
2.
anzia mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Nasema hivi, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada
Under the first covenant, your order of services.
na patakatifu pake
Patakatifu pa, hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kwanza, patakatifu pake.
pa kidunia.
Hiyo ni hekalu, holy place.
Maana hema ilitengenezwa
Hema ilitengenezwa, hiyo ndio inaitwa sanctuary.
ile ya kwanza
Ile ya kwanza
lilimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
kulikuwa na kinara cha taa, meza, mikate iko juu ya meza. Holy place ama patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili,
Nyuma ya hii pazia, pazia ya kwanza ni hii. Nyuma ya pazia ya pili,
ile hema iitwayo patakatifu patakatifu.
most holy place. Sanctuary itself iko na sehemu mbili, lakini kuna kitu kiliongezwa kwa ajili ya mwanadamu, hii outer court.
Iliongezwa kwa ajili ya mwanadamu. Juu mwanadamu alipoanguka hakuwa anajua Mungu kwa ukamilifu, akapewa hii provision. Unaona, wokovu, Yesu kufa pale msalabani haingeokoa malaika. Hakuna malaika ambaye angeokolewa na Yesu kufa msalabani, lakini wanadamu ndio walikuwa na hiyo nafasi, tulikuwa na hiyo nafasi. Kwa hivyo mpango wa wokovu, hebu enda sasa Waebrania 3:6.
3:6 nasema hivi: bali Kristo
Ehe. Bali Kristo,
kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
Yesu ni mwana
juu ya nyumba ya
juu ya nyumba, he is a son of the house. Hii sanctuary Yesu aliitengeneza. Hiyo sanctuary yenye iko mbinguni yenye tutaona hiyo yenye iko na 7 pillars. By the sanctuary ya mbinguni iko na 7 pillars. Soma Early Writing 19.1 inasema hiyo ndio maana tuko na misingi saba kama Waadventista wa Sabato. Inasema, hebu soma, inasema I saw that the sanctuary had 7 pillars. Early Writing 19.1.
19.1
19.1.
nasema hivi:
Hiyo hekalu yenye Yesu alijenga iko na misingi saba.
My first vision.
My first vision.
This temple was supported by seven pillars.
This temple was supported by 7 pillars.
Was supported.
Nguzo saba.
Endelea.
All of transparent gold.
All of transparent, achia tu pale. Kwa hivyo hata hekalu ambayo iko mbinguni iko na misingi ngapi? 7.
Saba.
All of transparent gold. Na tunajua gold inamaanisha nini? Gold inamaanisha nini?
Imani.
Money. Pure faith. You know, 1 Peter 1:7. Pure faith. Hapo Petro anasema jaribu la imani yenu ikuwe safi kama ile dhahabu ya Ophir. Pure faith. Kwa hivyo maneno ya Mungu ni maneno safi. Na hekalu, hebu tusome ni Psalms ndio hiyo 77:13 inasema,
My dear
Njia yako
Thy way, O God,
iko
is in the sanctuary. Njia ya Mungu iko katika patakatifu.
ni patakatifu.
Hebu nisome hii sehemu nilisoma asubuhi.
GC
Ile tulisoma Desire of Ages. Ile ilikuwa nasema there are not many ways to heaven. Naikumbuka?
Hebu nione.
Tuirudia mtoto. Nimeipata ni Desire of Ages page 663 paragraph 2, 663.2.
663.2 still
Inasema
They are not.
there are not many.
there are not many ways.
Soma hiyo ni pesa.
Soma tu.
There are not many ways to heaven.
Hatuna njia nyingi kwenda mbingu.
Each one may not choose his own way.
Mtu ana ruhusa ya kujichagulia tu njia yake mwenyewe.
Chagua njia yake.
Christ says,
Kristo anasema mimi ndimi njia.
I am the way.
Njia.
No man cometh unto the Father
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
but by me.
Endelea.
Since the first gospel sermon was preached,
Since the first gospel sermon was preached, ilihubiriwa wapi? Injili ya kwanza ilihubiriwa wapi?
Galilei.
Edeni, ndio. Hiyo ni Genesis 3:15. Endelea.
Since the first gospel sermon was preached when in Eden, it was declared that the seed of the woman
Yes. When in Eden, iliagizwa kwamba lile mbegu ya mwanamke
should bruise the serpent's head.
ndio itafanya nini? Itaponda kichwa cha yule joka.
No. Christ had been uplifted as the way,
Yaani kwa hiyo Genesis 3:15 Kristo aliinuliwa kama njia, kweli na uzima.
the truth, and the life.
Hiyo ni Genesis 3:15. Already aliinuliwa. Endelea.
He was the way when Adam lived,
Unasikia? Yesu alikuwa njia wakati Adamu alikuwa hai,
when Abel presented to God the blood of the slain lamb,
wakati Abili alipatia Mungu kafara ya mwana kondoo,
representing the blood of the Redeemer.
ikiashiria damu ya mkombozi.
Christ was the way by which patriarchs and prophets were saved.
Yesu bado alikuwa njia wakati wazee wa imani kama Musa, Eliya, Yusufu, Ibrahimu, Adamu, hao ni patriarchs.
Elia, Enoch.
Patriarchs ni wale fathers of faith. Kuna fathers of faith wakati wa reformers na kuna wale wa Bible. Sasa hapa tuna concentrate ya Bible. Ndio maana tunataja hao. Christ was the way when the patriarchs and prophets lived, hata manabii. Yaani njia yao ilikuwa moja tu. Juzi tutapata Uislamu inakataa. Wanasema ati Muhammad ndiye njia.
Njia.
Sasa wao na mbingu sasa itakuwa wapi?
Yaani vijana ndio
Hawaingii.
Hawaingii. Wakiendelea hivyo hadi mwisho. There are not many ways to heaven.
Ayubu Majnun.
Unajua Babeli inaleta njia nyingi. Babeli nasema kaa kwa hiyo dini, hiyo dini ambayo huko, kaa hapo utaenda mbinguni. Lakini dini ni lugha ya Kiarabu inamaanisha njia, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Na njia pekee kutoka kwa Mungu ni Kristo.
Only.
Ayubu 4:6. Hiyo mtu atajisomea. Hebu maliza hiyo quotation.
Christ was the way by which patriarchs and prophets were saved.
Aha.
He is the way by which alone we can have access to God.
Yeye ndiye njia tu ambayo tunaweza mfikia Baba ama tunaweza mfikia Mungu.
If ye had known me,
Achia tu pale, hiyo imetosha. Hiyo ilikuwa inaashiria, unajua Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani hii hekalu ni kama inaashiria Kristo. Ndio hekalu pia kuna sehemu tatu: njia, kweli na uzima. Sasa hii sehemu Yesu alipopaa aliingia hapa. Mwaka gani aliingia hii sehemu ya pili ambayo hapo hadi wa leo?
1844.
1844. Hiyo ndio tunataka tusome. Hebu tuangalie early writing. Kuna kitabu inaitwa, kuna topic inaitwa The Sanctuary. Kuna topic inaitwa The Sanctuary. Iko after first angel message, second angel message. Around page 250. The Sanctuary. 1844, hii ndio siku makanisa mengi walipoteza network. Hebu angalia hiyo 251.2.
256.
I was shown
256.
251.
Yangu ni 256.
I was shown what did take place in heaven.
251 point.
Nilionyesha kile
251.2.
Nilionyeshwa kile kilichotukia mbinguni.
I was shown what did take place wapi? In heaven.
Mbinguni.
Unajua kuna watu walingojea tukio fulani duniani, lakini hakukuwa na tukio hiyo event. Walikuwa wanataka Yesu akuje physically hapa. Kumbe kuna huduma hakufanya pale sehemu ya mwisho. Nilionyeshwa lile tukio lililofanyika mbinguni
Kwenye mwisho wa vipindi vya unabii katika mwaka wa 1844.
wakati ilifika 1844. Endelea.
Yesu alipomaliza huduma yake katika patakatifu pa kwanza,
Unasikia? Hiyo wakati Yesu alimaliza huduma yake hapa 1844.
patakatifu
Yesu alipomaliza huduma yake hapa,
pa kwanza,
ndiyo, endelea.
na kufunga mlango wa chumba hicho,
Akafunga mlango wa chumba hii ministry akaimaliza. Ehe.
Giza kuu liligubika juu.
Hebu nielezee hapo. Unajua mtu anadhania kufunga mlango yani inamaanisha ministry, kuna service alikuwa anafanya hapa, na ilipofika hiyo wakati hiyo service alimaliza.
Yeah.
Hiyo ndio kufunga mlango, akaingia service nyingine, another ministry. Na hii chenye alikuwa anafanya hapa utapata katika hiyo Great Controversy 421 paragraph 1, hiyo utajisomea hapo. For 1800 years alikuwa anapokea tu msamaha nini, anaombea watu kwa Baba hiyo. Lakini chenye hakikuwahi fanyika hapa, dhambi za watakatifu hazikuanza kuondolewa katika kwenye vitabu. Hiyo ndio kitu haikuwa inafanyika hapa. So alipoingia hapa zilianza kuondolewa dhambi za Adamu zinaondolewa, dhambi za Habili zinaondolewa, yaani watakatifu wote. Hiyo ndio huduma inaendelea hapa. Haya, soma umalizie.
Giza kuu liligubika juu ya wale waliosikia ujumbe wa marejeo yake na kuukataa.
Wale walio reject, those who rejected the first angel message waliingiwa na giza, lakini wale ambao walikubali first angel message waliingia na Kristo kwa imani katika sehemu ya pili. Achia pale. Kwa hivyo kuna lile tukio ambalo lilifanyika wakati huo. Hebu endelea, endelea. Kuna sehemu inasema Jesus then clothed himself.
Endelee. Nao hawakumwona tena.
Ehe.
Kisha Yesu akajivika na mavazi ya thamani.
Kristo alijivika. Unasikia hapo? Hii si atanavalishwa. Hii nguo ya high priest avalishwi na mtu. Anajivika.
Anajivika.
Kristo alijivika. Hebu soma.
Kwenye pindo la vazi lake kulikuwa na juga na komamanga.
Ehe. Kwa mamanga, endelea.
Na
Enda line ya mwisho usome hiyo sentence ya mwisho. When fully attired.
alipokwisha kuvaa,
Alipokwisha kuvaa,
alizungukwa na malaika.
Yesu baada ya kumaliza kuvaa, si alikuwa anajivalisha nguo ya high priest sasa. Alipovaa alikuwa tu priest, alikuwa anaserve kama priest. Lakini hakutawahi kuwa na kuhani mwingine. Kwa hivyo yeye tu ndiye na 1844 akaanza kama high priest sasa. Kwa hivyo hata ukimuita kama high priest, vile Musa, vile Paulo alikuwa anamuita, hakukosea. Juu ni mmoja tu. Hakutawahi kuwa na mwingine. Baada ya kuvaa alizungukwa na malaika
Na kuingia katika chumba cha pili.
akaingia pale. Hiyo ndio tunasoma katika Danieli 7:13.
13.
Hebu soma Danieli 7:13.
Kitabu cha nabii Danieli
Danieli 7:13.
7:13.
Nikaona katika jozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu,
Ndio.
Mmoja aliye mfano wa mwanadamu, huyo ni Yesu, akaja pamoja na mawingu, hao ni malaika wanaomzunguka.
Ya mbingu.
Pamoja na mawingu
Akamkaribia huyo mzee wa siku,
akamkaribia mzee wa siku, Mungu.
Wakamleta karibu naye.
Malaika wakamleta, alikuwa na chariot, alikuwa na hiyo. Yesu ni mfalme, alikuwa na maelekezo hapo polepole. Kuna, hebu tusome hii hapa, early writing, end of the 2300 days. Page ni early writing page 55.
End of the
End topic ni end of the 2300 days. Early writing page 55. Paragraph. Kuna sehemu inasema I saw the Father rise from the throne.
throne.
Hiyo ndio nataka usome.
Ulimwona Baba? Ndiyo.
Nilimwona Baba, ya ndio hiyo.
Nasema hivi,
Unajua wote wawili waliingia huko, lakini mwenye alitangulia kuingia
Yesu.
Baba.
Ni Baba.
I saw the Father.
Oh, yeah.
Yule mzee wa siku ndiye alitangulia. Hiyo ni Danieli 7:9. Hata ukiangalia verses, yeye ndiye alitangulia. Yesu akajivaa akaingia ndani. Aya, soma hapo.
Nilimwona Baba akiinuka kutoka katika kiti cha enzi.
Hiyo ni 1844. Ehe. Eh?
Ni 55.2.
Weka point 2. Nilimwona Baba akiingia, hebu.
Akiinuka kutoka katika kiti cha enzi, akachukuliwa katika gari la moto
Ehe. Gari la moto,
hadi katika chumba cha patakatifu patakatifu ndani ya pasia.
most holy